Yes, bwana dokta, vipi?
Poa, niambie.
Mambo yanakwenda?
Ah, fresh.
Karibu MSN.
Yes bwana, tumesheheni leta habari.
Safi bwana, yako mengi sana. Tukigusia kidogo kile kilichotokea jana, mmegawa dozi huko, mmewapiga watu ya kutosha.
Kuna watu wamepigwa matairi ya gari, kuna watu wamepigwa 4 o'clock, kuna watu wamepigwa tenga.
Du,
Bao 4 si mchezo kaka.
miguu ya stuli.
Ukitaka kujua bao 4 ni nyingi, zigeuze zikahudumie ndoa ndio utajua kama ni nyingi au chache, alafu zigeuze ziwe chapati.
Bwana.
Hata kama una saumu umetoka kufunga, umalize chapati 4 shewangu.
Acha.
Tulikuwa vizuri katika mwendelezo wa kuiandaa timu kuelekea mchezo wetu wa CRDB Federation Cup uwanja wa KMC Complex. Simba atacheza na Big Man Football Club. Lakini pia mara baada ya mchezo huo Simba hatakuwa mchezo mwingine tena mpaka tarehe 2 ambako tutacheza dhidi ya Al Masry.
Almasi kutoka Misri.
Kwa hiyo Mwalimu Fadlu akataka kuona vijana wake hawa ambao hawajaenda national team, ambao hawana majukumu ya timu ya taifa, anawapa test gani, maandalizi yao yakoje. Ndio maana akawapa test ya match fitness hiyo waweze kuipata dhidi ya KMC, timu ambayo ni miongoni mwa timu bora ambazo zinafanya vizuri kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo kukutana na KMC ukawazibu bao 4 na mpira mwingi kwetu ni kipimo sahihi sana kuelekea mchezo huu wa Jumatano.
Sasa kwa dokta, yako mengi sana ambayo anazungumza kwenye mitandao ya kijamii, anasema kikosi ambacho kimecheza jana ni kikosi ambacho dhoofu, ni kikosi dhoofu sana na mmechagua timu ndogo sana.
Sio kikosi dhoofu, isipokuwa ni kikosi kizuri, isipokuwa klabu ya Simba tumejipata sasa hivi. Unaona tuna kikosi kipana, unaona ni timu ambayo kwa sasa hivi tuna benchi la ufundi zuri, tuna wachezaji wengi ambao ni bora kwa kila idara. Hata wakikosekana wale first 11 huingii na wasiwasi wala hofu ya aina yoyote, kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao unao kwenye box. Unaweza ukapick anyone na akaenda kadeliver kile ambacho unakihitaji. Ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Tuko vizuri na unaona jana waliocheza sio asilimia kubwa ya first 11, lakini tukapata matokeo mazuri kwa sababu kila mmoja anataka kumuonesha mwalimu, mimi na deserve kucheza, mimi na deserve kucheza. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja kama mashabiki na wanachama, inatupa furaha na faraja kuona kwamba our future is very bright, kwamba huko tunakokwenda basi tutakuwa na timu bora zaidi ya hii. Kimsingi tuendelee kuwaombea dua wachezaji wetu, Mwenyezi Mungu awaepushe na majeraha, awape maarifa na weledi, wawe tayari kupokea kile ambacho wanaelekezwa na benchi la ufundi, na kisha Mwenyezi Mungu awape afya njema ili mwisho wa siku Jumatano wafanye vizuri, tushinde, tuende kuna hatua ya robo finali, lakini mwisho wa siku tarehe 2 pale Ismailia nchini Misri tuweze kupata ushindi mkubwa na hatimaye tuwezeshe kwenda robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwenda nusu finali. Ndio kiu ya kila mwana Simba na nchi nzima sasa unajua na tension ipo, kila mmoja anawaza mchezo huo. Nadhani mara baada ya Simba kurejea kutoka Ismailia, Ahmed Ally meneja wetu wa habari na mawasiliano na klabu ya Simba, nadhani ataitisha wiki ya hamasa ambao utaona kispika kitatembea mtaa mzima kuelekea mchezo wetu wa tarehe 9 ambako Mwenyezi Mungu kama atupa afya na kibali, nami Dr. Mohamed Hamis nitakuwa sehemu ya hamasa hiyo kuelekea mchezo wa tarehe 9 ambako kila mwana Simba anatakiwa afanye kila anaweza Simba awe na nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Bwana, yako mengi sana ambayo yanaendelea, ukiacha haya ambayo tumeyazungumza hapa. Vipi dabi wakileta timu mtacheza na nyinyi?
Tunacheza, hatuna shida. Si dabi tunacheza. Sisi Simba Simba sio watu wenye mavurugu. Watu wenye mavurugu mmewaona. Walitufanyia vurugu hatujaingia uwanja Benjamin Mkapa kufanya mazoezi ya mwisho kwa taka la kikanuni. Lakini haitoshi, wakatufuata Mo Simba Arena na basi lao kuja kutuchokoza, wakatufanya vurugu.
Mbona mkucheza? Sio niseme utani wa jadi.
Wale uchani gani huo walikuja kutufanyia vurugu ni uwanja wetu wa mazoezi. Shona Simba, basi ya Simba inakwenda Avic Town kule ndani.
Na mmetaka kwenda.
Hapana, ni kuwaingilia watu kwenye maya ya watu, ni kuwachokoza watu na washika mpaka kwenye macho yao.
Kwani mlikatazwa? Mlikatazwa?
Kwa hiyo Yanga ni watu wakorofi.
Utani wa jadi?
Yanga wanapenda ukorofi na hiyo ndio asili ya Yanga Afrika. Kwa hiyo hakuna utani wa design hiyo.
Sio utani wa jadi.
Kwa hiyo kimsingi sisi tunasema kwamba tuko vizuri, tumejiandaa. At any time bodi ya ligi ikitangaza tarehe, tuko tayari kupeleka timu uwanjani na tuko tayari kucheza, sababu sisi Simba tupo kwa ajili, ni klabu ya mpira, sio klabu ya migomo. Simba sio klabu ya migomo, ni klabu ya mpira wa miguu. Wao kama wamechagua kwa klabu ya migomo wakacheze rugby au wakacheze boxing, unaelewa?
Sinema zote.
Yao sinema zetu kama ambavyo walivyosema, kama ambavyo wao wanavyojinasibu. Kwa hiyo kimsingi niseme tuko vizuri. Tuko vizuri, tunasubiria tarehe ipangwe, tutaiheshimu bodi ya ligi, tutapeleka timu uwanjani kucheza na Yanga.
Sasa bwana, yako mengi sana ukiacha hayo. Mechi yenu dhidi ya Al Masry itakuwa ni tarehe 2. Maandalizi yamekaaje kwa upande wenu Dokta? Watu wanatamani kujua kikosi namna gani, vipi kicheki sasa hivi wachezaji wametawanyika, kila mtu kaenda kwenye taifa lake ambao wameitwa.
Maandalizi so far ni mazuri na management ya klabu ya Simba imeanza kufanya maandalizi yote yanayohitajika kukiandaa kikosi, lakini pia nimesikia za ndani kwamba mwekezaji wetu ameandaa fungu nono, ahadi kubwa sana. Kama Simba tena nusu finali, basi kuna pesa ambazo atatoa nyingi sana kwa wachezaji, wataoga mamilioni ya hela. Ni jambo jema, lakini kuiandaa saikolojia ya wachezaji, matayarisho ya nje ya uwanja, manake kupata match fitness kama hizi ambazo tumecheza jana. Mo Simba Arena pale mazoezi yanaendelea, program mbalimbali za Mwalimu Fadlu zinaendelea kuwa injected. Lakini wachezaji wenyewe wanaendelea kunasiana, bwana, muhimu wa mchezo huu ukoje, hilo ni faraja kwetu sisi. Lakini kikubwa ni kwa wanasimba wote nchi nzima, nchi nzima tuweze kuhamasika na kuisupport timu yetu. Tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 9 kuisaidia timu yetu kwenda nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa ngazi ya tawi, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, wanasimba wote nchi nzima, mikoa yote, kama ambavyo tunakuja kwenye Simba Day, tuoneshe wakati huu mapenzi na support kwa timu yetu. Tujitokeze kwa wingi, tuje Benjamin Mkapa, tuje tuisupport timu Simba, Simba yetu iweze kwenda nusu finali. Ni jambo jema sana kuwa sehemu ya historia na wewe ukiwepo uwanjani unashuhudia kwamba klabu yako inakwenda nusu finali, na wewe labda Dr. Mohamed Hamisi au mshabiki fulani X una umesaidia kutoa pesa, pesa kori imekauka, kumpigia kelele au kumshangilia Kibu na kutoa jasho kumshangilia Mpanzu pamoja na Mukwala, hii timu yako iende nusu finali ya CAF Champions League ya CAF Confederation Cup.
Yes.
Ni jambo muhimu sana, ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya history kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata kama ukiposti kwenye page ya Instagram inakuwa ni remarkable, yani ni remembrance ambao umetengeneza kwamba iko siku utawaambia watu nami nilishuhudia Simba kwa nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika kimfunga Al Masry ya nchini Misri. Kwa hiyo wana Simba wahamasike, wafanye kila wanaweza, Simba iende nusu finali.
Dokta, umewafuatilia Al Masry?
Ni wazuri mno. Nimewafuatia toka kwenye qualifier group stage, michezo yao group stage nimewafuatia. Ni wazuri mno. Yaani wana timu nzuri. Hakuna wakati ambao wamekuwa timu nzuri kama kipindi hiki. Hata kipindi kile walipokuja kucheza sisi mwaka 2018 Benjamin William Mkapa, tukatoa nao draw mabao 2-2, alafu ile away tukaenda kutoa nao 0-0. Hawakuwa bora kama kipindi hiki. Wako vizuri sana, wanacheza vizuri, wanacheza mpira wa intense, wanacheza wa kushirikiana, mpira wao wa speed na wanatengeneza nafasi nyingi sana za magoli. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya dhidi yao. Lakini hiyo haituogopeshi. Sisi ni timu kubwa, tuna experience, uzoefu wa mashindano unatubeba, lakini pia ukubwa wa timu na renki ambayo tunayo, klabu namba 6 barani Afrika kwa ubora, ni vitu ambavyo vinatufanya hata wao pia wana hofu ya kukutana na klabu hii kubwa ambayo ni klabu ya mfano wa kuigwa ukanda huu wa CECAFA.
Sawa. Kwa kuna namna ambayo pia wanawatia wasiwasi.
Yes, nao pia wenyewe wanaogopa. Wamesikia Simba, Mwarabu yote duniani akisikia Simba anaanza kupata gazi. Hata National R yenyewe ambaye ni bingwa wa Afrika mara 11, mara 15, akisikia tu anaanza kukimbia. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumejiandaa. Mwanafunzi mzuri anajiandaa mtihani. Swala wapi mwalimu atatunga, hiyo sio kazi yake. Maswali yote akija, sisi tunajibu maswali mtihani magumu, tunafanikiwa kufaulu. Kwa hiyo kikubwa kwamba tunajiandaa kwa namna yote hiyo. Utakavyokuja ndivyo ambavyo tutakabiliana nao. Kikubwa nachokiona Mwalimu Fadlu anakwenda kutafuta matokeo mawili away, ushindi au draw. Akifanikiwa kupata hivi vitu viwili kimoja wapo, sisi tumeenda nusu finali brother.
Tahadhari labda kwa upande.
Tahadhari, wasijiachie sana, waende kucheza mchezo kama walivyocheza na CS Constantine away, CS Function, CS Function ya away, Simba ilivyocheza nilipenda sana. Kwanza ilikuwa na ina process, inazuia kwenye eneo lake, inacheza kwenye low block, alafu inafanya ile counter attack to press, mashambulizi ya kushtukiza pale inapokuwa kuna ulazima wa kufanya hivyo. Ukicheza kwa kuwaheshimu Waarabu nyumbani kwao, kwanza kuliprotect goal, yani kwa sababu mechi kisha 0-0 wewe ni faida. Una mguu mmoja ushaingiza mguu mmoja mbele nusu finali, unaelewa? Kwa hiyo cha kwanza kulilinda goli lako, wasifikirie kwenda kufunga magoli. Cha kwanza kulilinda goli.
Sawa.
Wakiona kuna possibility ya wao, chance ya wao kupata Nafasi za kufunga wafanye hivyo. Lakini kama hiyo haipo, basi wa make sure kwamba goli letu linakuwa salama na warudi hapa hawana goli na timu yao haijafungwa, timu yetu haijafungwa na Al Masry haijapata ushindi wa goli lolote kama walivyofanya dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale nchini Libya. Fadlu Davids alikwenda kucheza kwenye road block, akalinda goli na matokeo yake likazaa, ukaona matokeo ya kwetu tuliyopata, matunda yake tunaona mechi ya pili ya Benjamin Mkapa, sisi hao tukafanikiwa kuondoka. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunatakiwa kukifanya.
Wanashukuru sana.
Kila la heri.